Niger.
Twende Niger.
Maana hapa nataka nijue taarifa ya Niger na Gabon.
Alafu taarifa za Ukraine zile Santiago ni taarifa ambazo Ukraine ni failed state, ni nchi ambayo imeshafeli, lakini pia sio kuipuuza kwa sababu pia Ukraine anashambulia sana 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 Urusi, na juzi wamepiga ndege kama kuna ndege kama tatu hivi nne zimelipuliwa huko kwa Urusi huko. Na jana Belgorod pia imepigwa vile vile. Ndio huku chini on the ground upande wa Ukraine huku Ukraine atoboi anahangaika sana, lakini pia vile vile ni kwamba sasa kilichobaki ni Ukraine kushambulia majimbo na majiji na miji na mipaka ya Urusi. Lakini kifupi ni kwamba Ukraine vita ameshindwa, labda abadili mbinu nyingine, labda ajiandae tena kwa miaka mingine 10 vizuri au 20 vizuri, kwa maana Ukraine yeye anatumiwa na Marekani kama njia ya kumwadhibu Urusi. Ukraine kama mbuzi wa kafara, mbuzi wa kafara. Kwa hiyo Santiago, Ukraine anaungaunga, lakini pia Urusi vile vile. Huu mkojo mdogo mdogo, kwamba mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi. Huu mfumo anaotumia Urusi naye anatakiwa abadili mbinu. Hivi vitisho kwamba Sarmati ziko tayari, ziko tayari. Sarmati haiwezi kutumika sasa. Hawezi Urusi kutumia Sarmati dhidi ya Ukraine, labda kama ameshindwa vita, labda kama amechoka. Sarmati ile ni intercontinental ballistic missiles ndio Santiago. Kwa hiyo sasa umesema turudi Niger.
Twende Niger.
Wanasemaje? Wanasemaje na hii?
Nauliza kwako pate taarifa. Maana wewe si ndio mwalimu wa wachambuzi?
Mwalimu wa chambuzi ama mchambuzi mkuu.
Ndio.
Santiago, Niger bado mambo ni magumu, na ni kweli wale wakina Abdulrahman Tiani wameamua kufanya mapinduzi, sio tu mapinduzi ya kijeshi ambayo wameyafanya tarehe 26, 27 mwezi wa saba, lakini pia vile vile ni kwamba wameamua kufanya mapinduzi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa vile vile, kwa sababu ukiangalia msimamo mkubwa uko dhidi ya upande wa Ufaransa. Ufaransa ndo mtu ambaye hatakiwi pale.
Ndio.
Ufaransa ndo mtu ambaye pale hatakiwi. Yule ndo amesababisha mataifa yote 14 ya Afrika Magharibi mpaka hivi tunavyoongea amekuwa mataifa ambayo hayatamaniki, mataifa masikini, mbali na gesi, mbali na mafuta, mbali na ardhi yenye rutuba, mbali na rasilimali mbalimbali ambazo zipo. Ufaransa amekuwa akipachika vibaraka pale kwa miaka mingi sana, ndugu yangu Santiago. Sasa taarifa ambazo zipo, utakumbuka kwanza wageni wote ndani ya Niger walipewa siku 30, wao wameshaondoka na taifa la Niger siku 30. Na pia tutakumbuka pia mazungumzo yote ya ECOWAS yamekwama.
Mpoki. Umesema Ufaransa wamegoma kuondoka au wanaondoka?
Wamegoma kuondoka.
Tarehe 3 si ndio mwisho?
Wamegoma kuondoka. Wamegoma kuondoka. Na yule balozi wao yule balozi ameondolewa kinga ya kuishi. Yaani pale alipo balozi wa Ufaransa ameshaondolewa kinga ya kuishi. Yaani yeye hatambuliki tena. Yaani visa yake imeshafutwa. Yaani hana uhalali wa yeye kuendelea kubaki Niger. Amefutiwa, hana uhalali, maana hana maisha. Yaani hana sifa. Yaani hana vigezo vya kuendelea kuwepo pale nchini Niger. Ameambiwa sasa ameshavuliwa kila kitu, kinga ya kuishi hana. Kwa anaweza kauawa na mtu yoyote, anaweza kapigwa na mtu yoyote yule, yani yeye mwenyewe na serikali ya Niger isihusike. Kwa hana kinga ya kuishi tena, ndugu yako balozi wa Ufaransa. Ila amegoma. Tunamsaidiaje Santiago?
Mpoki.
Naam.
Ndio.
Tunamsaidia kwa sababu sasa Santiago yule bwana na Mfaransa amezungumza jana, amesema kwamba yeye kama yeye bado na haondoki na haondoi vikosi kwa sababu haitambui serikali iliyopo madarakani, ni serikali ya kihuni.
Serikali inayotembea madarakani ni serikali ya Mohamed Bazoum, kibaraka wao waliosaini naye mikataba mbalimbali ya kuiba rasilimali mbalimbali ndani ya Niger. Lakini huu utawala wa kijeshi hawautambui Ufaransa, wamesema hawaondoki na hawamuondoi yule balozi wao pale. Sasa sijajua nini kimetokea hapo Santiago.
Sasa wao wanakatalia kwenye nchi ya watu, ina maana tutawasaidiaje? Afrika sio yao, watupishe waondoke.
Wamekatalia kwenye nchi ya watu, lakini sasa Santiago watafanyaje sasa? Wao ile nchi wao wanaishi ya watu. Ufaransa anachukulia makoloni yake kama ni mataifa yake halali, kama ana haki ya kimungu kabisa, ana haki na kinga ya kimungu ya kuendelea kuyakamatia chini, kuyatawala mataifa yale yote ambayo alikuwa ameyatawala miaka hiyo tangu 884 88, amegoma kuondoka. Unahisi Santiago anataka nini Macron?
Macron anataka kuondolewa na mizinga na mabomu kama Afghanistan walivyoondolewa na nini? Kwa Marekani.
Santiago, Afrika yetu bwana inahitaji ili tuendelee, ili tupige hatua sisi kwa kweli. Nadhani hawa viongozi ambao tuko nao hawa ambao tunaona ni viongozi hawa hawawezi kutuletea mabadiliko. Hawa hawawezi kutuletea mabadiliko. Nimegundua ya kwamba kumbe ili tupige hatua sisi kama Waafrika tunahitaji viongozi wenye roho ngumu, viongozi watakuwa wamejitoa kafara, viongozi wamejitoa kafara wenye roho ngumu ambao hawataogopa kufa. Lakini kwa sababu kumbe wazungu wao hawawezi kuondoka Afrika kirahisi rahisi pasipo kutumia nguvu, pasipo kuwakataa, pasipo kwenda kinyume nao, pasipo kujitoa kafara, pasipo wananchi kusimama na mataifa yao, pasipo wananchi kusimama na rasilimali zao, wakoloni wetu hawa hawawezi kuondoka Afrika kirahisi rahisi hivyo. Ndio maana kwenye kitabu chetu sisi cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika tukasema kwamba Afrika hii itapitia changamoto nyingi na nyakati ngumu nyingi mpaka mwaka 2063 pale ambapo tutakuwa tumekamilisha miaka 100 tangu Umoja wa Mataifa Huru wa Afrika kuanzishwa, tangu mataifa ya Afrika wapate uhuru wao, pengine ndio wale tukapata akili. Lakini sasa hivi tunahitaji viongozi ambao kama akina Laurent Tchiani, wakina Muammar Gaddafi, labda wakina John Pombe Magufuli miaka hiyo, wakina Osagyefo Kwame Nkrumah. Lakini kwa viongozi hawa wa sasa, hawa viongozi wenye kaliba ya kina Tinubu, hawa viongozi ambao ni vibaraka hawa Santiago hawawezi kuletea mabadiliko isipokuwa ni majanga na vita vya wenyewe kwa wenyewe na umaskini kunuka. Na tuwezi Santiago, tuwezi. Sasa kama Mfaransa mwenyewe amegoma, maana anataka vita, anataka vita. Hakuna kingine ambacho Mfaransa anakitaka pale, anataka vita. Anang'ang'ania pale ni kwao. Anang'ang'ania nini pale? Anang'ang'ania nini pale? Ni kwao, ni kwake pale.
Hapana,
Ana hati miliki na Niger.
Hamna.
Basi kama ndio hivyo, Niger kama Niger wachukue tu maamuzi magumu. Ni kwamba yule balozi anataka auawe pale ili Faransa apate sababu ya kuvamia. Anataka balozi wake sasa ile balozi umeambiwa wewe bwana wewe umepewa siku 30, umepewa masaa 48, siku 30 umekataa, umegoma. Umepewa masaa 48 umegoma kuondoka. Umepewa siku 3 umegoma kuondoka. Kinachofuata ni kuondolewa kinguvu. Na nitashangaa sana maana siku 30 wamegoma. Masaa 48 wamegoma. Siku 3 wamegoma. Mara ya tatu. Nitashangaa sana mimi kama Niger wataendelea kumlembalemba ama kumlambalamba. Unamwogopa nani? Pale Niger yako majeshi pale Niger ya Burkina Faso, yako majeshi pale Niger ya Mali, wako pale Wagner pale, yuko Rusia, ukiingia kifua upambane naye, unamwogopa nani? Wanatakiwa wamtoe msobe msobe, wamtoe msobe msobe ule bwana, wamuondoe kinguvu, wamkamate kabisa, apigwe pingu. Yule ni muhaini.
Sawa.
Yule ni muhaini, yule balozi yule ni criminal yule balozi. Anatakiwa afunguliwe kesi ya uhaini.
Anatakiwa afunguliwe kesi ya yani yule ni muuni, akamatwe, awekwe ndani, afunguliwe kesi, tuone Mfaransa atafanya nini, tuone Mfaransa atafanya nini, tuone. Yaani tuone Santiago atafanyaje. Yule balozi mpaka pale yule ni mwizi tu. Ni mwizi, anatakiwa aidha auawe au akamatwe awekwe ndani au apakizwe kwenye ndege kinguvu. Kinguvu.
Eti
Sasa wewe umeambiwa umepewa siku 30 umekataa kuondoka. Umepewa masaa 48 umekataa kuondoka. Umepewa siku 3 unakataa kuondoka. Sasa unataka nini?
sasa Mpoki, turudi kule kule Gaboni, vipi huko?
Wale ni matapeli.
Aha.
Wale ni na nilizungumza siku moja mwanzoni, siku ya kwanza, siku ya pili nilidhani kama vile ni mapinduzi ya kweli hivi. Siku ya kwanza, siku ya pili nilidhani mapinduzi ya kweli.
Wale wengine walikuwa na utu na madaraka.
Kumbe wale ni matapeli, kumbe wale ni wale wale. Na Santiago nimetoka kuzungumza hapo muda si mrefu kwamba sio kila mapinduzi ya barani Afrika yanakuwa ni mapinduzi yenye lengo, yenye malengo mapya au malengo mema. Na sio kila mapinduzi barani Afrika yanafanyika kwa ajili ya kuleta mageuzi. Hapana. Mapinduzi mengine yanakuwa ni wale wale. Yaani bado Marekani pia anaweza akafanya mapinduzi Afrika na akapachika vibaraka wake. Bado Mfaransa anaweza akafanya mapinduzi Afrika na akafika yaani akapachika vibaraka wake. Mapinduzi ni yale yale. Yaani sio kila mapinduzi yana nia njema kwa ajili ya kukomesha utapeli, kukomesha uhuni, kukomesha unyonyaji. Hapana, mapinduzi mengine ni wale wale. Mataifa makubwa wanapachika vibaraka wao ili kuepuka kupinduliwa tena.
Wanaangalia sasa hivi maslahi yao.
Sasa wana sasa hivi wanaangalia kwamba huyu kiongozi yuko upande wa Urusi, huyu kiongozi wa kupindua, wanapindua. Sasa unahisi labda ni kiongozi ambaye amechoka na unyonyaji, kumbe ni kiongozi ambaye amepachikwa ili aendeleze utapeli wa wakubwa zake. Sasa wewe Gaboni, mimi niliposikia tu kwamba ni binamu yake ndio kapewa nchi, nikasema basi hamna kitu hapa.
Tuishie hapo.
Maana binamu yake eti ameongoza Omar Bongo miaka 42, kaongoza Ali Bongo miaka 14. Sasa hivi anaingia binamu yake. Na mimi nilijiuliza na nimwambia Mwakilembe, mapinduzi, mbona kama mapinduzi kuna mkono wa Marekani hapa? Nimwambia Mwakilembe, huyu kamanda ana majumba Marekani, ana pesa, anamiliki mabenki, ana akaunti Marekani, ana majumba Ufaransa. Huyu kamanda ni mtu wao, amekuwa trainer kufundishwa na Marekani huyo huyo. Nikasema Mwakilembe hapa Mwakilembe hapa una changamoto. Sema mapinduzi sidhani kama Urusi inahusika. Niliuliza na nikahoji, hivi mapinduzi ya Gaboni nani anahusika pale? Ni Mfaransa au ni Marekani au ni Urusi? Nani yuko nyuma ya mapinduzi? Lakini nikaona kwamba kumbe ni wale wale. Ni wale wale ndugu yangu Santiago.
I say.
Ni wale wale. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya siku tatu wameshafungua mipaka.
Wameshaifungua?
Wamefunga mipaka. Imechukua siku tatu tu baada ya mapinduzi wameshafungua mipaka. Walikuwa wamefunga. Na pia vile vile makampuni yote ya mafuta, makampuni yote kule ya Ufaransa yanafanya kazi kama kawaida. Kama kawaida. Gabon ni ushenzi umefanyika pale, ni upuuzi umefanyika pale, ni uhuni, lakini pia hakuna rangi wataacha kuona. Gabon wanahitaji mapinduzi mengine, mapinduzi halisi zaidi. Haya ambayo wamefanya sasa hivi haya ni sample tu, yataka yafanye mapinduzi mengine, maana wameingia wale wale. Imeingia familia ile ile. Kwa hiyo kitu pale Santiago, tumefurahi yamefanyika ndio, lakini tulikuwa tunategemea mabadiliko makubwa zaidi ya kumkataa Mfaransa. Wamkatae Mfaransa hadharani, wamkatae Mfaransa wazi wazi. Sasa haya mapinduzi haya wao wameendelea kumkumbatia Mfaransa tena, kwa wao ni wale wale. Labda Santiago tujipe siku mbili tatu, labda huenda kukawa na mabadiliko, lakini sina uhakika sana kama kutakuwa mabadiliko makubwa ndani ya Gabon. Kanchi kadogo, watu milioni 2, kanaendeshwa na familia moja, upuuzi mtupu, akili hawana. Mfaransa amehusika pale. Kama sio Mfaransa kahusika pale, tusubiri Santiago, utaona, utaniambia hapa. Tusubiri, maana ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya.
Na mzaanzaa wa mbuzi ndo yale ule ule mzaa mbuzi, mtoto alimpanda mama. Santana, mimi nimemaliza ndugu yangu.
Hamna shida Mpoki. Ngoja tuendelee kusubiria tuangalie duniani huko.